Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Kaskazini TV, karibu sana. Tuliahidi kwamba tutakuletea chochote kile kinachoendelea kwenye msiba wa ndugu yetu mkurugenzi mzalishaji wa vipindi Clouds FM, ndugu yetu Bwana Ruge Mutahaba, na tuko Mikocheni nyumbani kwa marehemu. Sasa kuna vingi vya kukujuza wewe ambaye uko eneo hili, kama uko mikoani basi baki hapa hapa Kaskazini TV. Mimi naitwa Gwamodizo, na katika kukuthibitishia hilo, Bwana Ruge amezungumza vitu vingi sana kwenye maisha yake. Ametoa maneno mengi sana ambayo amewasaidia vijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa tunataka kujua, je, zile speech ambazo alizokuwa anazungumza marehemu Ruge Mutahaba zilifanya mafanikio makubwa sana kwenye jamii ya Kitanzania? Habari yako brother?
Salama tu, habari yako?
Pole sana.
Asante, asante.
Bwana, leo tumekutana kwenye msiba wa ndugu yetu Bwana Ruge Mutahaba ambaye amefariki dunia jana tarehe 26 mwezi wa pili 2019 huko nchini Afrika Kusini, na hii imekuwa pigo sana kwa taifa la Tanzania. Lakini tukimzungumzia Ruge tunazungumzia kijana au kaka ambaye alikuwa na malengo makubwa sana kwa taifa la Kitanzania, akawa na project inaitwa Fursa ambao amewasaidia Watanzania wengi kuweza kujikwamua. Sasa nataka kujua wewe, cha kwanza kabisa unapokea taarifa ya msiba ulikuwa eneo gani?
Ama kwa hakika taarifa ni za kweli za msiba, na kila ambaye anayemjua Bwana Ruge na kila ambaye aliweza hata kukutana naye na akamwona ameguswa na taarifa hizi za tukio la hili la msiba. Mimi taarifa hizi kuta nikiwa nyumbani kwangu, ama kwa hakika nilishtuka sana na niliweza kuwasiliana na wenzangu kadhaa kadhaa na wakanihakikishia kwamba mwenzetu hatunaye tena duniani.
Aliweza kukutana na wenzake wakamhakikishia kwamba taarifa ya kifo cha Ruge nchini Afrika Kusini ni za kweli. Lakini Bwana Ruge alipata umaarufu mkubwa sana ndani ya Clouds Media, na moja ya kitu ambacho hatutakisahau hususan sisi vijana ni zile speech ambazo alizokuwa anazungumza. Ni kitu gani ambacho umekinukuu kimekupa faida kutoka kwenye speech za Bwana Ruge Mutahaba?
Uthubutu katika fursa ni jambo ambalo alikuwa akilizungumza sana, na hasa akihamasisha vijana kwamba lazima uchangamke, usilale. Pale ambapo unaona kuna fursa, amka, simama, pambana, simamia. Ukisimamia kuna mafanikio ndani yake. Usilale ukalalamika, amka, simama, thubutu, basi utafanikiwa kwa malengo yako. Na kwa wasanii alikuwa akiwahamasisha namna ya kuweza kujitengeneza, hasa kutengeneza brand zao, kwa sababu msanii ni brand. Brand yake inapokuwa kubwa zaidi, thamani yake inakuwa kubwa zaidi. Kadiri unavyotengeneza thamani yako na kipato chako kinakuwa kikubwa zaidi. Kwa hivyo baadhi ya wasanii ambao amewasaidia sasa hivi tunajua ni maarufu sana na ni wakubwa sana, lakini kiukweli wametokana na marehemu Ruge Mutahaba. Wamemsikia, wamemwelewa na wameleta maelezo yale kwa vitendo. Tunao wasanii wakubwa, mimi singependa kuwataja majina, lakini mafanikio yao yametokana na Ruge. Waliweza kusikiliza kwa kujitambua kwanza, kuthamini wao ni wasanii, na baada ya kujithamini wakathaminisha thamani yao, na hivi sasa malipo yao ukiangalia show zao ni mamilioni ya mapesa. Tumetokana na huyu marehemu ambaye ama kwa hakika tutaendelea kumkumbuka. Amepanda mbegu inaendelea kuota. Maisha ni simulizi.
Maisha ni simulizi. Bwana Ruge, marehemu Ruge Mutahaba ambaye amefariki dunia jana tarehe 26, amepanda mbegu ambayo itaendelea kuwaka katika ulimwengu huu. Ni baadhi ya maneno ya vijana kaka zetu ambao wamejitokeza kwenye msiba hapa maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam. Basi kwa faida ya Watanzania tu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Jamali Hashim, ni mpambanaji na mwanaharakati, lakini ni rafiki wa marehemu Ruge Mutahaba. Nachoweza kusema na cha kumalizia ni kwamba maisha ni simulizi. Ruge amepambana, ameacha simulizi yake ambayo inahadisika na inaelezeka na itaendelea kuelezeka kwa vizazi na vizazi. Wewe mwenzangu unaacha simulizi gani? Kupitia ndugu yetu huyu ambaye ametangulia mbele ya haki, lazima tuweze kujifunza, kuna mambo tujifunze ili nasi tuweze kuacha simulizi katika maisha yetu.
Kupitia Bwana Ruge Mutahaba ambaye kwa sasa tunazungumza ni marehemu, alitutoka tarehe 26 mwezi wa pili 2019. Yeye kauli yake kubwa ilikuwa ni kuamsha vijana kupambana na kuthubutu kwenye kile wanachokifanya. Ameacha stori kubwa sana kwenye ulimwengu wa Kitanzania, ndani na nje ya Tanzania pia tunaweza tukasema hivyo. Je, wewe ambaye unaendelea kutazama Kaskazini TV utaacha nini kama maisha ni simulizi? Kana sisi Kaskazini TV, chochote kile kinachoendelea eneo hili la msiba Mikocheni B jijini Dar es Salaam, sisi tunakujuza bana. Shikamoo.
Marhaba, ujambo bwana?
Jambo, pole sana.
Asante sana bwana.
Kwa haraka haraka tu tunapomfahamu ndugu yetu Bwana Ruge Mutahaba ni kijana brother yetu ambaye amesubutu kwenye kile ambacho alichokuwa anakifanya, na mimi ni shahidi katika wale ambao walikuwa wanapata mawili matatu kutoka kwa spichi zake juu ya kuthubutu kuamini kile unachokiamini ukafanya kwa kufocus, basi lazima utafanikiwa. Kupitia mzee wangu wewe, nina imani umefanya makubwa sana na ndugu yetu Ruge Mutahaba. Katika speech ambazo alizokuwa anazizungumza zimekufunza nini?
Kwanza labda niseme mimi naitwa Gaspar Tumaini, ni mkurugenzi wa Toti Plus. Ruge ni mtu ambaye tumefanya kazi naye muda mrefu sana. Tangu wakati wa Toti ikiwa na marehemu Banza, marehemu Captain Komba, tumefanya naye kazi kubwa mno. Kiasi kwamba Ruge ukimzungumzia kama mtu wa kawaida ulikuwa unamuona vile alivyo, lakini yeye alikuwa ni zaidi ya mtu wa kawaida kwa sababu ana uwezo wa kuwamotivate vijana, na akikuambia kitu Ruge ukizembee mwenyewe, lakini ukifuatilia kwa uhakika utatoka. Kwa hiyo kwa kweli tumepata pigo kubwa sana.
Bana, kama unavyoendelea kutazama Kaskazini TV, hizi ni vitu ambavyo Bwana Ruge amevitengeneza kwenye dunia ambavyo vitaacha stori leo na milele kwa vizazi vyetu. Pia vitakuja kukutana na stori ya Ruge Mutahaba ambaye ni mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi Clouds FM. Kwa yule ambaye amfahamu Ruge kwa haraka haraka tu, nikikupa nafasi ya kumuelezea utamuelezeaje?
Kwanza niseme Ruge alikuwa mtu mpole, alikuwa kijana ambaye hana makuu, lakini alikuwa na IQ kubwa sana kichwani. Kwa sababu akikuambia jambo Ruge, alafu ukimtazama mtu anayekuambia na jambo lenyewe unaloambiwa, unaweza ukaona kama ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukafikiri limetoka kwa mtu fulani mkubwa sana, kumbe alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini ambaye alikuwa amejaa hekima, mpole, mnyenyekevu, na vile vile alikuwa anatoa vitu ambavyo ni vikubwa. Kiukweli siwezi kumuelezea zaidi kutokana na uchungu mkubwa nilionao.
Kupitia Kaskazini TV tunatoa pole kwa familia, jamaa na marafiki wa Bwana Ruge Mutahaba, lakini tulikuahidi kwamba hatutakuficha chochote kile. Na moja ya wasanii ambao wamehudhuria msiba huu kwenye upande wa Bongo Movie, ndugu yetu, kaka yetu ambaye achoki kutufunza mambo mazuri, Steve Nyerere yuko eneo hili. Tunataka naye kuzungumza mawili matatu juu ya kifo cha ndugu yetu Ruge Mutahaba ambaye ana speech nyingi sana kuwafunza na vijana. Kaka, shikamoo brother.
Marhaba, mambo vipi?
Ndugu zangu
Safi, heshima yako.
Salama bwana.
wapendwa, wafiwa,
Pole sana.
Haya pia.
ndugu jamaa,
Sasa kidogo tu kwa ufupi tu tunataka kuzungumza. Bwana Ruge amejipatia umaarufu mkubwa sana ndani ya Tanzania kwa sababu ya yale ambayo anayafanya.
mliopokea wageni mbalimbali na waombolezaji mbalimbali katika msiba huu mzito mkubwa wa kitaifa, kaka yetu na rafiki yetu Ruge Mutahaba.
Nataka kujua kwako ndugu yangu Steve Nyerere, katika speech ambazo alizokuwa anazungumza Ruge kuzunguruka ndani ya mikoa ya Tanzania, nina imani amekufunza na kukuinua kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Na hapa ni baadhi tu ya salamu mbalimbali ambazo watu wachache walikuwa wamesema kwamba itakuwa inazipata.
Ni kipi unachokukumbuka kwenye speech za marehemu Ruge Mutahaba?
Na muda huu, kabla ya kuanza kusoma salamu hizo, nitoe utaratibu wa chakula.
Kwanza amenifundisha kujiamini.
Tumefikia muda wa chakula, tumefikia wakati wa chakula, na nimeshapokea maelekezo kwamba watu wote watapewa mwongozo na kamati ya chakula ambayo ni dada zetu wa sales department wa Clouds Media na wadada wengine wa Clouds ambao watashirikiana na sisi kufanikisha hilo.
Katika kitu ambacho nimechukua kwa Ruge ni kujiamini. Lakini pili ni kufanikisha jambo ambalo nalitaka liwe. Lakini tatu, kuwa mvumilivu. Ananiambia Steve, we unaweza, na kwenye kuweza lazima upate maadui. Kuwa mvumilivu, usiwajibu maadui, wafanye wewe marafiki.
Na utaratibu utakuwa ni kwamba wataanza watu wa hapa karibu yangu nilipo,
Hiyo ndo kauli ya Ruge kwa Steve.
Yes, kupitia kaka yetu Steve Nyerere ambaye amepata umaarufu mkubwa pia ndani na nje ya Tanzania.
upande wangu wa kulia, kwa maana
Hata kaa na kumsahau marehemu Ruge Mutahaba kwa sababu ana mchango pia kwenye kile anachokifanya, kwa sababu alimwambia thubutu, jiamini na uhakikishe kile unachokifanya kinakuwa sawa.
baada ya hapo tutawapa nafasi mama zetu walio ndani ya nyumba ambao wanaendelea kumfariji mama wa marehemu. Wao watatumia buffet ya mkono wangu wa kulia huku, kulia kwangu na kushoto kwangu,
Neno lako la mwisho tu kwa familia.
Wakitaka kumwenzi Ruge, waenzi yale mazuri yake, waungane naye, waende nayo mbele, si kurudi nyuma.
mkabala na geti la kuingilia, watakuwa ni watu kuanzia tent hili lenye viti vya tofauti kurudi hivi. Narudia tena, watu wa tenti langu la mkono wa
Watamwenzi Ruge vizuri sana.
Yeah, kama ulivyosikiliza mawili matatu kutoka kwa ndugu yetu Steve Nyerere ambaye ni Bongo Movie.
kulia watatumia buffet ya upande wa kulia, lakini watatanguliwa na viongozi wa hapa mbele yangu wanaomfariji baba wa marehemu wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Mazingira na Muungano, Ofisi ya Makamu wa Rais Mheshimiwa January Makamba na msemaji wa serikali Dr.
Ametoa ushauri mzuri kwa familia. Cha kufanya endelea kuangalia Kaskazini TV kwa sababu tunakujali na kukuthamini. Yale yote ambayo yanaendelea kwenye msiba eneo za Mikocheni nyumbani kwa marehemu Ruge Mutahaba. Taarifa zaidi utaendelea kuzipata hapa hapa Kaskazini TV, lakini kama hujapata taarifa ya kifo pamoja na chanzo cha kifo chake, tumekuwekea kupitia Kaskazini TV.
Hassan Abbas. Lakini pia watafuata mama zetu walio ndani ya nyumba sebuleni ambao wanaendelea kumfariji baba wa marehemu, ndio watakaofuata.
Unaweza ukapita ukakutana na hizi taarifa. Baki Kaskazini TV, tutakujuza chochote kinachoendelea.
Baada ya hapo watu wa upande huu mtaendelea na